Naam, mpendwa mtazamaji wa Sauti za Watu Media, leo uko na mimi mtangazaji wako mahiri kabisa, naitwa Fire Fire Ngi ya katika kipindi chetu pendwa cha Mjue Nyota wa Filamu. Leo nimekita katika kitaa fulani cha Visiga na nimekutana na mwamba mmoja hatari sana huyu, Kibaha. Kibaha, kuna waigizaji wengi sana wa filamu wakali. Leo utakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Sanaa ameanza mwaka gani? Kwanza kabisa ningependa aweze kujitambulisha jina lake, anaitwa nani?
Asante sana. Mimi majina yangu naitwa Mbilu Msheli Shabani, Kipande Binadamu. Ila wengi wananitambua mimi kama Mtubanga, wengine wananiita Sambimbi, wengine wananiita Bravo, wengine wananiita Sekunde. Jina la Sekunde ni jina ambalo katika majina yangu yote ninayoyapenda, yani mimi napenda sana jina la Sekunde. Kwa sababu naamini katika slogani zangu kwamba sekunde kama sekunde, namaanisha zile sekunde zinazojulikana kwenye dakika, kwamba sekunde moja kila kitu kinawezekana.
Sasa Bwana Sekunde, wewe sanaa umeanza mwaka gani?
2008, 2009, lakini nilikuwa nikitoka shule ndo naenda kufanya. Unajua, ila nilipomaliza shule 2010, 2011 nikaanza kujianzia maisha yangu ya kujitafutia. Wakati nimetoka zangu town Dar es Salaam, nikasema nikajitafutie maisha yangu, nikaingia Tunduma. Tunduma nilipofika pale nikakutana na kundi moja linaitwa House of Hope. Nilipenda sana. Ila lile kundi likaja kunichanganya kidogo kwa sababu ulikuwa huwezi kufanya sanaa pale kama huwezi kucheza ngoma. Walinichanganya sana. Mimi muigizaji, ushaelewa, mimi naigiza, mimi mtunzi. Lakini nikaambia kwamba hapa huwezi kupata kazi mpaka ujue kucheza ngoma. Hicho kitu kiliniumiza sana, mimi siwezi kucheza ngoma. Lakini nikaona kwa sababu hii ni sanaa, hii ni artist au vipi bwana? Nikaamua kujifunza. Nikaanza kujifunza ngoma pale. Unaona bwana, nimecheza sana ngoma, nikawa sipewi, yani sipewi muda ambao naweza labda nikaenda kuigiza au nikaonesha kitu changu zaidi ya kucheza ngoma. Baadaye nikajikuta fresh, Mungu amebless, nikaanza kucheza ngoma, wakanikubali, basi wakanipa kazi. Kazi yangu ya kwanza naifanya pale House of Hope. Wale walikuwa hawana hizi labda useme labda wanafanya movie, labda wanafanya tamthilia, wale walikuwa wanadili na mambo ya uelimishaji rika. Basi nikaona fresh, nikaandika igizo langu la HIV AIDS. Unaona bwana, tukaanza kuigiza katika ile wilaya, tukawa tunaenda vijiji tofauti tofauti. Washikaji walinipenda sana. Kwa hiyo kwenye maisha yangu yote ya sanaa mimi ndo nilikuwa nimeanza, sina miaka mingi. Nikapenda sana, nikaona kumbe sanaa inaweza kanipa ugali. Ushaelewa? Sanaa inaweza kanifanya mimi nifanye kile kitu ambacho nakihitaji. Sanaa itanisomeshia mtoto wangu. Sanaa itanifanya niishi vizuri. Nikaamini kwamba kwenye maisha yangu yote hakuna kitu chochote ambacho mimi naweza nikakifanya kikanipa riziki, kwa sababu nilikuwa nikienda wiki nzima, labda tumetembelea katika wilaya ile wiki nzima tumeenda, mimi nimepiga kazi yangu, nikirudi narudi na hela. Ushaona bwana, nikaandika movie moja na nilivyoandika kweli nilicheza, nikatumia hela zangu nyingi sana. Sikuamini kumbe sanaa inaweza kukufanya ufeli. Sanaa sometime inaweza kukufanya ufeli kama una malengo. Nilifeli, nilishuka chini mpaka nikajikataa. Ai bwana, sekunde kawa hivi. Unajua? Nikaandika kazi moja, nikaifanya. Kilichonikosti nikafanya na wasanii wengi wakubwa, nikafanya na Msisiri, Msisi wa Msisiri, nikafanya na Kantara. Unaona bwana, nikafanya kazi na yule dada Odama, nikafanya na kazi moja ambayo kuna dada moja akafanya kazi, inanumiza sana, akafanya kazi na huyu jamaa moja anaitwa Kuambiana, nikafanya kazi naye.
Okay, Bwana Mbilu Msheli, najua umeongea mambo mengi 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 sana sana tena ambayo yenye umuhimu. Mimi nataka kujua hapo ambapo uliposema ya kwamba ulipokuwa umewaita kina Odama, kina Kantara, kina nani, kipindi hicho wewe hiyo movie ulikuwa umeandaa wewe mwenyewe au kulikuwa kuna mtu ambaye ameandaa hiyo kazi alafu wewe ukawa kama actor humo ndani?
Nashukuru sana. Unajua katika kitu ambacho nakiamini mimi kwenye maisha yangu ni utunzi. Ushaelewa? Mimi hakuna kitu ambacho nakiona labda kinaweza kinifikisha mbali zaidi ya kuandika. Mimi naandika sana. Sawa, naandika nacheza. Ila mimi naamini sana uandishi.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kuwa kwamba wewe katika hiyo kazi ina maana ulikuwa ni mwandishi, si ndio?
Hiyo kazi nimeandika mwenyewe, sawa, japo ni kwa so many character, lakini nikawachagua watu wakacheza, lakini kwenye hiyo movie na mimi nilishiriki, nilicheza.
Barabara kabisa bwana Mbilu Msheli. Huyu bwana ni nyota wa filamu za hapa nyumbani na amekuwa akifanya vizuri sana. Mimi nishawahi kumuona sehemu tofauti tofauti bwana Mbilu katika media za hapa nyumbani. Nishawahi kuona baadhi ya kazi zake pale Azam. Kuna kazi moja huyu bwana Mbilu ameshiriki inaitwa Triangle Love. Huyu bwana alicheza kama jambazi mle ndani. Bwana, unaweza kumwambia mtazamaji ya kwamba mle ndani ilikuwaje mpaka ukacheza wewe kuwa kama jambazi?
Bwana, hakuna kitu ambacho kinanifurahisha. Unajue kitu kikifanya kikikupendeza furahi. Kuna maisha kitu kikubwa ni furaha.
Bwana mtazamaji, kwanza kabisa nataka nisikuchoshe sana katika haya mahojiano yetu. Nataka moja kwa moja nikupeleke ukaone kwanza kipande ambacho bwana Mbilu Msheli amecheza katika Triangle Love, amecheza kama jambazi. Bwana, jitazamie mwenyewe alafu uone. Napokuambia kwamba huyu bwana ni star mkubwa na ni nyota wa filamu hapa nyumbani. Hebu tazama ukali wake huyu mwamba namna hiyo.
We were expecting your husband, but he's going to be home soon, right?
Dada, mume wako si anakuja sasa hivi? Okay.
Okay, let's keep waiting. Mbilu,
Yeah.
I believe this is a really huge house. Why don't you go and check it out in the refrigerator? Maybe we can get something to drink, something like juice or water.
Okay.
Go and check it out. Give her the glass of water too. And your partner right here. You're welcome.
Ya, sasa bwana Mbilu Msheli, mtazamaji anataka kujua wewe umeoa au uko single au unatarajia sasa kama bado? Hebu tuambie bwana mkubwa, umeoa au bado?
Nikwambia nimeoa nitakudanganya. Ila mimi naishi na mwanamke. Ushaelewa? Mwanamke wangu nampenda, sawa, na mtoto wangu, unajua? Natarajia soon, unajua? Nitamuoa.
Ya, bwana ndugu unayekaa kumfuatilia bwana Mbilu Msheli, nyota huyu wa filamu hapa nyumbani, umeweza kumsikia yeye mwenyewe kwa kinywa chake amesema huyu mwamba kwamba kuna mtu yuko naye. Yaani huyu bwana ana mke japokuwa bado hajafunga naye ndoa na pia ana mtoto. Kwa hiyo wale wadada ambao wanasema kwamba labda pale tutapata nafasi, hiyo nafasi imefungwa kwa bwana Mbilu Msheli. Labda ufikirie kwa wengine watakaokuja katika vipindi vijacho. Sasa bwana Mbilu, wewe kwa sasa unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Kibaha.
Yes, huyu mwamba anaishi Kibaha. Kwa hiyo bwana nyota huyu wa filamu hapa nyumbani anaishi nyumbani hapa Kibaha, na leo tumekuja kumtembelea mtaani kwake hapa. Tunapoongea hapa tuko ni karibu sana Na maom kwake, tuseme maskani kwake anapokaa. Mimi niseme kwamba ni kitu kizuri sana kwamba mwamba wewe haupatikaniki mbali, unapatikana Kibaha. Kwa hiyo kwa hapa Kibaha, wewe ni msanii gani ambaye unahisi unamkubali kwa Kibaha?
Bwana, nikizungumzia Kibaha, ujue Kibaha ni mji fulani mzuri sana, ila Kibaha ni mji fulani nikiongea labda ndugu zangu hapo unaponisikiliza, kwa sababu na ndugu zangu wengi kina Steve, unajua bwana, kina Demi, unajua bwana, ukimwongelea Kibaha utamkuta star mkubwa kama Millard Ayo, ndo sanaa zake zianza hapa, unajua eh? Kuna watu kibao sana wameanza Kibaha, ila nikisema Kibaha, yani wasanii wengi sana wanakuwa kama hawataki kujipush, wanafanya sanaa sawa, wana uwezo mkubwa afu hawaamini kama watafika sehemu fulani, unajua. Kwa sababu ukiniambia utaizungumzia Kibaha, basi Kibaha nitamzungumzia msanii mmoja anaitwa G wa Uswazi.
G wa Uswazi. Na kwa nini unamsema G wa Uswazi wakati umesema kwamba wapo kuna kina Steve, kuna kina Demi?
Huyu bwana comedian mwanangu, afu fundi anajua. Yaani ukitaka umuone G wa Uswazi labda ingia TikTok, andika G wa Uswazi. Sawa, atafanya comedy zake, lakini kuna clip kibao mimi mwenyewe utanikuta. Si unajua tumepiga kazi na mwanetu mmoja anaitwa Dula, yupo Dodoma pale, unajua bwana. Mzee wa Nikilewa. Unajua Dula anakuambia.
Okay, sasa bwana Mbilu Msheli, kuna wasanii wengi sana hapa Kibaha kama tulivyoongea hapo awali. Kuna msanii mmoja pia anaitwa Yaga. Nadhani utakuwa unamfahamu Yaga, si ndio?
Sasa ukimzungumzia Yaga, sio kama namfahamu Yaga, mimi mdogo wangu. Yule mimi nimemuita anaitwa, acha na Yaga, nikamwambia wewe unaitwa Rajville Giant. Unazungumzia giant inamaanisha jitu la maajabu.
Sasa okay, bwana Mbilu Msheli, wewe hebu niambie kati ya G wa Uswazi na huyo Lajvili, hao katika uigizaji wao wewe unavyomuona nani mkali hapo?
Bwana, mimi sina mapenzi kama mapenzi unavyoambia mapenzi, labda ule upendo kwamba unapenda kitu fulani. Unajua kuna mtu anapenda kuvuta tumbaku, ukimpa sigara avute. Kwa hiyo ukiniambia hapo nani namkubali kwenye masuala ya uigizaji, nitakwambia mimi namkubali G wa Uswazi. Sawa? Ila Yaga namkubali kwa sababu Yaga yeye Yaga sana mambo ya music, unajua Yaga anaimba sana. Ukimtegea bendi Yaga, ukimpigia vyombo Yaga, mimi kuna sehemu alinishangaza akaniambia, brother, unajua mwambie mwenye nyimbo yake, yani mtu anayependa nyimbo aseme anataka nyimbo gani afu anaenda kuiimba. Ndio kitu alichonishangaza, nikamuita Giant. Kwa hiyo kwenye mambo ya kuimba sina kipingamizi naye, ila ukinipeleka kwenye uigizaji, kusema ukweli wa Mungu, mimi namkubali sana G wa Uswazi.
Okay, kwa hiyo kula zako katika uigizaji zimedondoka kwa bwana G wa Uswazi, mwamba mmoja.
Mwanangu G wa Uswazi namba moja wangu.
Sasa hivi G anapatikana wapi?
Bwana, maisha na mambo mengi, unajua maisha na mambo mengi. G yupo kama mimi naigiza, ila mimi ni driver au vipi bwana? Ila G naye ni driver. Kwa hiyo G sasa hivi anaendesha magari makubwa, transit, yani nikizungumzia transit anaendesha magari ya mizigo.
Okay, na tunapokwenda katika upande wa wasanii wa muziki wa hapa nyumbani nchini Tanzania, tuna wasanii wengi sana, ma superstar wakubwa kwelikweli, ambao wenye majina ambayo yanatamba sana mpaka katika nchi za watu. Je, wewe ni msanii gani unamkubali wa kiume hapa nyumbani?
Kubali sana Ben Pol. Sawa, namkubali sana. Unaona bwana, Barnaba Boy Classic. Yaani hata nikisikia nyimbo zao napoa, nazisikiliza.
Yes, mwamba huyu hapa anasema kwamba wasanii ambao anakaa kuwakubali kwa hapa nchini ni Ben Pol na mwamba mmoja anaitwa Barnaba. Hebu twende kwa wasanii wa kike wa hapa nyumbani, labda msanii gani wa kike mwana music ambaye wewe unahisi pia huyo akiimba anakukonga nyoyo ni nani?
Bwana, mimi wasanii wa kike wengi sana nikonga nyoyo. Kuna dada mmoja nampenda sana anaitwa Maua Sama.
Kuna kipande kipi ambacho unahisi kwamba umekishika? Unaweza ukanipa talaza kidogo tu hapo katika wasanii hao wawili.
Bwana, nikikuongelea laza zipo nyingi sana. Ila ujue utamu unapozidi unaweza ukaambiwa tamka neno ushindwe kulitamka. Au vipi bwana?
Yaani wewe ni mtu wa vituko, mzee wa vimbwanga.
Mbwanga.
Nadhani mtazamaji unapata kumsikia star huyu wa filamu wa hapa nyumbani. Unajua unapokutana na wasanii wakubwa kama kina Mbilu, na wengine wengi. Unaweza ukajifunza mengi sana katika talenti yao ya sanaa. Na leo umeweza kusikia maneno mazuri na matamu kutoka kwake ya kwamba huyu mwamba ameshiriki kazi tofauti tofauti na nyingi. Sasa labda kama mtu anataka aone hivyo vituko vya Sambimbi anavipataje?
Mimi ukitaka kuangalia vituko, sio usiseme vituko, sema visa.
Visa.
Visa vya Sambimbi.
Naam.
Yaani ukiangalia labda ukiingia YouTube, ukiingia Insta, unaona bwana, wewe andika tu visa vya Sambimbi utanipata hapa.
Nadhani mtazamaji unasikia mwenyewe kabisa hapa kwamba huyu mwamba anakuambia ukitaka kuvitafuta hivyo visa vya Sambimbi, unaingia YouTube unaandika pale visa vya Sambimbi. Utamwona huyu bwana mzee wa sekunde au Mr. Mbilu Msheli. Hilo Mbilu Msheli ndilo jina lake ambalo halisi na amepewa na wazazi wake kabisa. Huyu ni star mkubwa sana wa filamu. Ninapokaa kuwazungumzia nyota wa filamu hapa nchini, siwezi kumsahau bwana Mbilu Msheli. Usikose kipindi kijacho, tutakuletea msanii mwingine mkubwa. Yani hapa tunaleta mkubwa juu ya mkubwa, mkubwa juu ya mkubwa, ni bandika bandua. Atuboi wala atukuchoshi. Utaendelea kufurahia vipindi vyetu mwanzo mwenga.
Haya maisha yanakuja. Wewe usiniambie
Kwanza shika, shika, unaongea maneno mengi sana. Nisikize nikwambie. Yaani mimi hapa unavyoniona hapa nishapata bwana.
ha mtoto wako nenda nao na mimi naenda kwa mamangu.
Anakaa huko kila.
Kila mtoto aende kwa mama yake. Kila mtoto aende. Hawa watoto sio kwako wewe. Hawa watoto sio kwako wewe. Hawa watoto wewe si ndio mama yao. Wachukue waondoke na si ndio wao. Na mimi naenda kwa mamangu, mimi sijaua, usichukue mjinga, mimi nakupenda wewe, mimi nalima kimongo. Oh, mimi sasa sina matunzo.